Rasmi.
Ndugu zangu wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Ndugu zangu Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi majina yangu kama mlivyoambiwa ni Shaban Mushira. Mimi ndiye kiongozi wa Waislamu Karumande, na nimechukua nafasi hii kuwakaribisheni nyote ndugu zetu wa Kristo na ndugu zetu Waislamu ambao tuko nao kwa wakati huu katika mafundisho ya Biblia na Qur'an ambayo itatolewa na wahadhiri wetu kutoka sehemu za Nyeri ambao tumeshirikiana nao katika muhadhara huu wa leo ili kufundisha wakaaji wa Karumande vipi maandiko inasema kuhusu upande wa Biblia na pia maandiko inasemaje kuhusu upande wa Qur'ani. Na pia mtakapopata mafundisho haya, ndugu zetu, kuna nafasi wanapeana ya maswali. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye yuko na swali linalohusiana na Uislamu amekaribishwa hapa, kwa sababu hapa ni kufundisha na pia nafasi ya kuuliza maswali iko. Na kama kuna jambo lolote pengine ungependa uulizie upande wa Qur'ani na Biblia, nafasi iko wazi kwa wahadhiri wetu ambao tuko nao, walimu wetu ambao tuko nao siku ya leo. Kwa hivyo kama mwenyeji wa hapa, mimi nawakaribisheni sana hapa kwenye kikao hiki, mtegee masikio yenu, baadaye kuna nafasi ya kuuliza maswali ili kila mmoja apate kuelewa ni vipi Uislamu unasema na vipi maandiko ya Biblia na Qur'ani inatuambia. Na nawakaribisheni sana, muwe pamoja nasi katika muhadhara huu. Karibuni sana watu wa Karumande, asanteni sana.
Au wengine unawaacha?
Wote ni wangu.
Lakini unapelekea zawadi ama unapelekea moja?
Unajua ni wakubwa wako na nyumba.
Wakati wakiwa wadogo ulikuwa unapelekea zawadi ama Sasa basi kwa vile umenisalimia mimi nikatulia, salimia na yule mwalimu wangu vile vile.
wote wa?
Njoo mzee wetu.
Ni salamu tu.
Nisalimie na mkono.
Sikuzungushi mzee wangu, siko ubaya. Mzee wangu ananiambia kwa nini unazungusha hivi? Siko ubaya mzee wangu, karibu.
Ni salamu tu.
Ni salamu tu.
Sote wa Kenya. Mzuri sana.
Ni salamu tu basi.
Ni salamu.
Mzee wangu anasema kwa nini unanizungusha hivi? Mzee wangu, mimi nataka ukae hapo nikuonyeshe andiko moja tu hapo na kuomba. Mzee Stanley.
Sawa.
Ni sawa tu. Mwalimu wangu, kwa vile mimi sijaswali, naomba uchukue maiki kidogo niende mswali afu kisha nitarudi. Nitengeneze mazingira.
Na msomaji mwenzangu, kwa vile sijaswali,
Pia.
Uje pande hii.
Haya, Hamisi unatakana viwanjani. Alhamdulillah. Alhamdulillah wakafa.
Ama wacha.
Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale ambao sio Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Tunasema huku Mount Kenya Region, thayo wa Ngai ukorwo hamwe na inyuĩ. Walioko Kililisho, Eldoret wanasema kalie chap Jehova ovulo enokwel. Kalie chap Jehova ovulo enokwel. Bila kusahau walioko Nyanza wanaosema kwemanya sai obejikondu duto. Kwemanya sai obejikondu duto. Na Waarabu wanasema assalamu alaikum, amani iwe juu yenyu. Peace be upon you, kwa wale ambao wako huko katika nchi za ng'ambo. Hizo ndizo salamu ambazo walitumia manabii. Ndũgecirie kũrĩ mũnabii wa Ngai wageithanagia mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo ti ngeithi. No andũ matiũĩ tofauti ya ngeithi na kũgoca. Mwathani agocwo kũu nĩ kũgoca ti kũgeithania.
Ngeithi nĩ thayũ wa Ngai ũkorwo hamwe na inyuĩ. Nĩguo Jesu aratũruta thĩinĩ wa maandĩko. Thikĩrĩria Jesu arauga atĩa. Msomaji upo?
Nipo mwalimu.
20:17 Yohana.
20:17 Yohana.
Na nĩkĩo mũini arainire arauga ona atumia Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo, yatuĩkire itherũ. Maana kila mara Bwana asifiwe. Hii kuna tu, alafu hakuna mtu usifu Bwana ona mũtigocaga Mwathani to werwo Mwathani agocwo uga amen rĩu no wagoca Mwathani wewe rogoce Mwathani ũyũ ũngĩ acokie uga amen. Amen maana yake nĩ kuga atĩa? Nĩ gũtuĩke guo, gũtuĩke guo agocwo nũ? We no ũgoce Mwathani, handũ ũgoce Mwathani wauga gũtuĩke guo, wetereire ũoke agoce Mwathani. Andũ makĩhĩtũkana, Bwana asifiwe, amen, Bwana asifiwe, amen. Hizo sio salamu, ni sifa, na hakuna anayesifu Bwana hapa. Maana ukiambiwa Bwana asifiwe, yafaa umsifu Bwana, useme Mungu ni mkuu, Ngai nĩ mũnene, au nĩ wagoca Mwathani. No ti kuga amen, amen bado, au nĩ bado. Na kũu nĩ kũgoca, ti kũgeithania. Ngeithi nĩcio ici, na nĩcio Jesu ageithanagia nacio. Ithuothe tugaga nĩ twendete Jesu, ũigua kwenda kwaria ũhoro wa mwendwa wakwa ũrĩa wanyendire ona itamũĩ, ũcio nĩ Jesu mũrũ. Hebu tuangalie Yesu anasalimiana vipi.
Ikawa jioni,
Ilikuwa jioni kwale waine, ehe,
siku ile ya kwanza ya juma,
siku ya kwanza ya juma, mũthenya wa mbere wa kiumia,
pale walipokuwapo wanafunzi,
harĩa arutwo a Jesu marĩ. Unajua wanafunzi wa Yesu waliingia mitini, walijificha, nĩmehithire thutha wa kũmenya atĩ Jesu nĩ arethwo nĩguo oragwo, nao nĩ marethwo, makĩhitha nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ayahudi. Sikiliza maandiko.
Milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Wakajifungia katika nyumba kwa kuhofia Wayahudi. Milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Ehe.
Akaja Yesu,
Agĩũka Jesu, agĩũka Jesu, akaja Yesu
akasimama katikati yao akawaambia,
Yani mehingĩire nyũmba no Jesu ndaringaringire akiuga hingũrĩra Petro, hingũra Mathayo, hingũra acha. Monire Jesu ghafla bin hu pap arĩ gatagatĩ kao. Na nĩkĩo mũini arainire arauga Jesu nĩ wa ciama, nĩ wa ciama, Jesu nĩ wa ciama, maũndũ make nĩ mane.
washama,
Walistukia Yesu yuko katikati yao, wamejifungia milango, wako ndani ya chumba, lakini Yesu hakubisha. Walimuona ghafla bin hu pap, ako katikati yao. Yesu akawaambia nini?
akawaambia, amani iwe kwenu.
Ndio. Aha. Yesu akawaambia amani iwe kwenu. Hiyo ni Kiswahili. Anatoa Yesu tayari muthweri. Yesu hakuwa ametoka East Africa, alikuwa ongei Kiswahili. So akawasalimu kwa lugha ya nyumbani, shalom alaihim, shalom alaihim. Mwarabu anasema asalamu alaikum. Ndio Mkikuyu anasema thayũ wa Ngai ũkorwo hamwe na inyuĩ. Mũthweri na Bibilia ĩrĩa tũrathoma ya Gĩthweri hau ĩkauga amani iwe kwenu. Hiyo ndio salamu. Thayũ wa Ngai ũkorwo, icio nĩcio ngeithi. Na nĩkĩo tũramũgeithia na ngeithi icio, tũramwĩra thayũ wa Ngai ũkorwo hamwe na inyuĩ. To Jesu thutha wa kũgeithania arutanire akĩra arutwo ake nao na arĩa othe mamũbuataga mageithanagia atĩa? Tuthikĩrĩrie maandĩko. Yesu na yeye anafundisha watu kusalimiana vipi. 15 kitabu cha Luka.
15 Luka Mtakatifu.
Ndio
Na nyumba yoyote mtakayoingia,
Yesu anasema na nyumba yoyote mtakayoingia, nyumba yote ile mnaingiraga, ehe, mkifika mji wote kama vile tumeingia hapa Karumande, kwanza tuseme ehe, thayũ wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩanyu.
semeni kwanza amani iwemo nyumbani humo,
Ehe,
na akiwemo mwana wa amani,
angĩkorwo kũrĩ na mwana wa thayũ gũkũ,
amani yenu itamkalia.
thayũ witũ nĩ ũrĩmũikaragĩra.
La hayumo,
Na angĩkorwo gũtirĩ mwana wa
Amani yenu itarudi kwenu.
Thayũ witũ nĩ ũrĩtũcokagĩrĩra ithuĩ. Kwa hivyo tukisema amani iwe kwenu, kama hamtaki amani, amani inarejeshwa kwetu sisi, tunabaki kuwa wana wa amani. Lakini hakuna mtu ambaye hapendi amani, na ndiyo salamu ya malaika. Kumbuka malaika Gabrieli alipokuja kwa Mariamu alimsalimu vipi? Assalam, uliopewa neema, amani iwe juu yako uliopewa neema. Malaika hakumwambia Mariamu Bwana asifiwe, alimwambia assalam, amani iwe juu yako wewe uliopewa neema. Na pia walikwenda wakamsalimia Ibrahimu katika Qur'ani sura ya 51 aya yake 25.
51.
25 Qur'ani.
25 Qur'ani inasema.
Hapa tunasema tuache maandiko yaseme, sio sisi. Teremka chini.
Aya 51 25.
Aha. Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
Walipoingia kwake wakasema,
Hawa ni malaika. Malaika hawa walikuwa wanaenda kuangamiza Sodoma na Gomora kama wanavyofahamu Wakristo. Sodoma na Gomora ni watu ambao walikuwa wakioana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Wametumiwa malaika waende wakawaangamize. Kabla ya wale malaika kwenda kuangamiza, sisi tunasema kaumu Lut. Kabla ya kwenda kuangamizwa kaumu Lut, malaika walipitia kwa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Ibrahimu wengi wanamuita baba wa imani. Walipoingia kwa Nabii Ibrahimu akasema,
salamun alaikum.
Salamun alaikum, thayo ukorwo igũrũ rĩaku wewe Ibrahimu. Ehe.
Na Ibrahimu akasema,
Na Ibrahimu akasema,
wa alaikumus salam.
Alafu kwanza kũrĩ ũndũ ũmwe mwagĩrĩire kũmenya, anabii othe aya a Ngai marĩ Aithĩramu. Hawa manabii wote walikuwa Waislamu. Hiyo ndio watu hawajuagi. Wengine wanasema oh, Uislamu alianzisha Muhammad mwaka wa 517. Oh, Uislamu alikuwa kumagia tene. Gũtirĩ mũrekio wa Ngai kana mũnabii wa Ngai ũtarĩ Mũithĩramu, othe marĩ Aithĩramu. We nĩũĩ nyũmba ya mbere ya ihoero gwakwo gũkũ thĩ nĩ mũthigiti. The first house of worship ni msikiti. Una igoti hanini kidogo, hapo hapo, sio mara ingine, hapo hapo.
238.
Ona mũthĩ ũkawone Biblia haha wĩyonere hakuhĩ, kuhĩrĩria kuhĩrĩria ũigue kiugo gĩkĩ kũrerwo kiugo nĩ Ithĩramu ũrona tarĩ ũndũ mũhũthũ, ũyũ nĩ ũndũ wa bata mũno. Mũigue kũ mũithĩramu ũyũ akahunjia gũkũ bara.
43 49 13 ina
Yani pambo ni kama kitu kimepambwa na Allah.
Alilotupamba kuweni ninyi nanyi ni Waislamu.
Mungu ametupamba kwa pambo la Uislamu, kisha Mungu akatuambia na sisi tukuwe Waislamu. Hebu patia huyo huyo kwa haya.
Huyu
Habari gani brother?
Njema kabisa.
Wetagwo
Njĩtagwo Richard Nyaga.
Richard Nyaga. Mungu anasema ukuwe Muislamu, unasemaje? Hauwaigua atia? Ngai arauga kuweni Waislamu, tuĩkeni Islamu, wewe urauga atia?
Ndiyo ndĩrona thĩna lakini si leo.
Sasa ndugu yangu,
Niambie.
mimi ni Muislamu, nashiriki msikiti wowote duniani, yaani popote pana msikiti, hiyo iko wapi, nikiwa hapo naingia hiyo msikiti, hakuna kuuliza maswali, maana hakunaga msikiti wa fulani ati niĩ thiaga mũthigiti ũrĩa wana harĩa ndithiaga ũyũ wana haha.
Kabisa.
Katika Uislamu tunaingia msikiti yoyote. Na wewe
Sawa, lakini si leo nakwambia.
Anakuuliza wewe unaendaga wapi?
Mimi naendaga kanisa ACK.
ACK. Kweli ndugu yangu, ACK mnafuata nani?
Niambie. Kivipi na niuliza tena?
ACK. Kwa nini unaenda ACK?
Naenda huko juu tu kabisa, hata huko kuna Mungu.
Kuna Mungu. Unamjua Bwana Yesu?
Kabisa.
Yesu ni nani?
Ati Yesu ni nani?
Jesu no.
Yesu Ngai.
Jesu ni Ngai.
Yesu ni ũrĩa waciarire niĩ, wanyũmbire.
Yesu ndiye amekuumba wewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu, hiyo ni kosa moja kubwa la jinai ambalo nimepata kwako, na hilo mashtaka yake siyo ya serikali, ni ya Mungu, kwa sababu nasema Yesu ni nani?
Niambie nisikie bwana. Yesu ndi Mungu.
Hapo hauogwete mu naigua akogwa bu tamuramba. Yesu hawezi kuwa Mungu, ndugu yangu.
Yesu alikuwa nani?
Mpe huyo maiki kwanza nikufundishe. Msomaji, kwanza tumpe fundisho moja nzuri.
Baba. Naam.
Yohana 20:19.
20:19 Yohana.
Ndio anasema Yesu ni Mungu. Mundu kuga Jesu nĩ Ngai agwĩte mu
20:19.
nginya kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ nĩ kĩrarega. To ithuĩ tũhoyaga Ngai mũũmbi, Ngai ũrĩa ũmbĩte igũrũ na thĩ, na Ngai ũcio mũũmbi ti Jesu.
Angalia.
Urudi ukaulize wazee wa Kikuyu.
Mwalimu, tuanzie 19 ama tuanzie 17?
Ndio 20:17.
Tuanzie 17.
Aha. Aha.
Yesu
Aha.
akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Usinishike, mpe. Jesu arauga ndakanyitwo tondũ ndathiĩte kũrĩ ũ? Hajapaa kwenda kwa Baba, ndathiĩte kũrĩ ũ?
Kwa baba.
Ina maana Yesu ako na nani?
Ako na baba.
Mungu ana baba.
Hakuna.
Haya, mpe maiki ateremke chini.
Lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, enenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Ndio, mpe. Yesu anatumana, anasema enenda kwa kina nani?
Kwa ndugu zangu.
Ina maana Yesu ako na kina nani?
Ako na ndugu.
Mungu ana ndugu. Mungu.
Ndugu, Mungu ana ndugu.
Na ndugu ya Mungu atakuwa ni nani?
Si mimi.
Wewe ndiye ndugu ya Mungu, you are brother of God. Hatari. Na yani wewe ni ndugu ya Mungu na bado una haso.
Hakuna.
Mpe maiki amalize andiko.
Ninapaa kwenda kwa ndugu, sijapaa kwenda kwa Baba.
Ukiwa ndugu ya Mungu, ndugu yangu, woi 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 woi, unaweza kuwa tajiri. Ndugu ya Mungu, brother of God. Na ikiwa utakuwa brother ya God,
Sio.
how about your mother? If you are the brother of God, how about the mother? Hii kitu haingii.
Unauliza aje? Niulize tena.
Ikiwa wewe ni ndugu ya Mungu, si wewe uko na mama? Mungu ana mama.
Mungu hakuzaliwa.
Na unakuwaje ndugu ya Mungu wewe? Hatari hiyo, hiyo ni kufuru. Teremka chini.
Inasema hivi, Yesu akamwambia usinishike,
Ndio. Yesu akamwambia usinishike,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Lakini anaenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndio. Aha. Mpe.
Anayo.
Yesu anasema anaenda kwa Mungu wake, na huyo Mungu wa Yesu ni Mungu wa nani?
Ni Mungu wetu huyu.
Kwa hivyo Mungu wa Yesu na Mungu wetu ni wangapi?
Ni wawili, ni mmoja tu.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Si Mungu.
Sita ngapi? Akakwenda kwea mlimani ili kuabudu.
6:12 Luka.
6:12 Luka.
6:12 Luka.
Ndio.
Inasema hivi, Luka 6:12 ina
Aha. Yesu anakuwa si Mungu kwa sababu gani? Kwanza Mungu wake ni Mungu wetu. 6:12 inasema nini?
6:10, ikawa siku zile aliondoka akaenda milimani ili kuomba.
Aha.
Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Na mpe.
Anayo.
Yesu alikwenda milimani kumuomba nani?
Kumuomba Mungu.
Akakesha akimuomba nani?
Akimuomba Mungu.
Kwa hivyo Yesu anamuomba nani?
Namuomba Mungu.
Kumaanisha Yesu sio nani?
Si Mungu.
Hatari. Mpe huyo maiki. Luka 2:6.
2:6 Luka.
Ndio.
2:6 mwalimu wangu inasema.
2:6 Luka.
Inasema hivi, kitabu cha Luka 2:6 kinasema, ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia,
Ndio. Ikawa katika kukaa huko siku za Mariamu za kuzaa zikatimia,
akamzaa mwanawe kifungua mimba,
Mariamu akamzaa mwanawe kifungua mimba.
akamvika nguo za kitoto anayo.
Mpe. Huyo mtoto ambaye amezaliwa ni nani?
Alizaliwa na Yesu.
Huyo ambaye amezaliwa ni nani huyo?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Mungu huzaliwa.
Hapana.
Na alipozaliwa akavalishwa nguo za nini?
Za kitoto.
Unazijua?
Hapana.
Ni kama napi hivi. Na siku hizi wanasema Pampers.
Ndio.
Maana siku hizi ni kidotcom, wamama hawafuifui mavi ya watoto sasa.
Ni kweli.
Wanabeba unacho yao ya kubeba. Unaona? Yesu anavalishwa nini?
Nguo za kitoto.
Kumaanisha anaenda haja
Kidogo tu.
haja dogo na haja Mungu anaweza enda haja dogo na kubwa.
Kubwa.
Unaona sasa?
Hapana.
Kwa hivyo hapo already umeelewa Yesu sio nani?
Sio mtu.
Akiwa Yesu sio Mungu, tuulize Yesu atakuwa nani? Mpatie huyo maiki. Msomaji, waza tuulize kipofu.
Baba.
Ndio ajue leo kuna kipofu alimjua Yesu zaidi ya watu wengi ambao wako na macho sasa. 9:17 kitabu cha Yohana, anza 9:14.
Nianzie 14.
Ndio.
Inasema, nayo ilikuwa Sabato
Nayo ilikuwa Sabato.
hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho.
Hapo Yesu alipofanya zile tope na kufumbua yule kipofu macho.
Basi Mafarisayo nao
Basi Mafarisayo nao wakamuuliza Yesu tena,
wakamuuliza tena, jinsi gani ulivyopata kuona?
wewe ulionaje? Ule kipofu anaulizwa na watu, wewe twajua ulikuwa kipofu, imekuwaje leo umepataje kuona?
Akawaambia, alinitia tope juu ya macho,
Alinitia tope juu ya macho,
nami nikanawa, na sasa naona.
nami nikanawa, na sasa naona.
Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu,
Mafarisayo wakaona, ai, uyu uraonia ndu muthenya wa thabatũ, uyu mundu ndaumĩte kũrĩ Ngai, huyu mtu hakutoka kwa Mungu.
kwa sababu haishiki Sabato.
Nĩgũkorwo Yesu ndanyitaga thabatũ. Yesu alikuwa si msabato. Yesu sabato hakuwahi kushika. Yesu sabato, yeye ni Bwana wa sabato, sabato ni bibi kwake. Hakuwahi kushika sabato. Akasema, mũndũ ũyũ ndaumĩte kũrĩ Ngai, haishiki sabato.
Wengine
Basi
basi nikanawa na sasa naona.
Wewe
Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema
naomba Hussein anisomee, hiyo sio kazi yako.
haya basi,
Unanisomea vitu vyako hapa.
haya sawa.
Ni kwa taadhira au adhari ya kusujudu sana. Haya, Yohana ngapi mwalimu?
Ndio. Sasa tuko 9:16.
16 hii hapa. Inasema hivi. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato.
Ndio.
Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo?
Wengine wakasema ai, ũyũ mũndũ ndarĩ na mehia, gũtingĩhotekana mũndũ ũrĩ na mehia gwĩka magegania ta maya, haiwezekani, huyu mtu hana dhambi.
Kukawa matengano kati yao.
Sasa kukawa na matengano, hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, kukawa na matengano baina yao, kati yao.
Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
Ikabidi waende kwa yule kipofu sasa, wakamwendea mara ya pili tena.
wewe wasemaje katika habari zake,
Wewe wasemaje katika habari zake?
kwa vile alivyokufumbua macho?
Kwa vile alivyokufumbua macho.
Akasema,
Yule kipofu akasema
ni nabii.
mpe. Kumbe mwenye kufanyiwa miujiza na Yesu alimtambua Yesu kama nani?
Alimtambua kama nabii.
Na wengine hamjawahi hata fanyiwa muujiza wote na Yesu, mnamuita nani?
Namuita Mungu kabisa.
Hapo ni hatari. Mtu amemuona Yesu, amefumbuliwa, mtu wa kwanza kuona ni Yesu, anamtambua kama nabii. Wewe umeishi na macho yako, hujawahi muona Yesu, hujafanyiwa muujiza na Yesu, unasema Yesu ni Mungu. Hatari hiyo. 3:1 Waibrania. Sikiliza vitu.
Haya, kitabu ni cha Waibrania.
Ndio.
Waraka wa Waibrania 3:1.
Aha. Ndio.
Ni nayo inasema
Ndio nasikia wanaimba wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani? Oh, wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wanasema Yesu ni Mungu wa milele na wa baraka, lakini wakiimba kwa lugha ya nyumbani wanaharibu. Nasikia ni wega Ngai mũtongoria nake Jesu ni mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikahũta kana nyote.
te te kana nyote te te te
Ati nakushukuru Mungu na Yesu ni nani?
ni mkate
Ngai angĩtuĩka mũgate atũngane na chai.
kwisha yeye
Hapo tuna Mungu, ikifika ni chai ya asubuhi Mungu kwisha.
kalas.
Kwa hivyo haiwezekani Mungu awe mkate ama awe mawe. Nilio rĩakwa ihiga, nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo Yesu. Akutane na fundi wa mawe, anapigiliwa hapa kwa ukuta, atoki hapo mpaka kiama. Teremka chini.
Kasee kwanza.
Ndio.
Nasema kwa hiyo ndugu watakatifu
Ndio. Aha. Kwa hiyo ndugu watakatifu
wenye kuushiriki mwito wa mbinguni,
wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
mtafakarini sana
mfikirieni sana, mtafakarini sana. Nani?
mtume na kuhani mkuu wa maungano yetu Yesu Kristo.
Mtume na kuhani mkuu ambaye ni nani? Mpe. Kumbe Yesu ni nani?
Yesu ni mtume.
Eh? Ni mtume. Kwa hivyo kutoka leo umejua Yesu ni nani?
Yesu ni mtume, sio Mungu.
Sio nani? Kumbe kuna Mungu na kuna nani?
Kuna mtume, kuna Yesu.
Mimi nauliza hivi, wanaosema wanamjua Mungu wa Kristo wa hapa Karumande, Mungu anaitwa nani? Atakayejibu Mungu anaitwa nani, niko na zawadi yake ya shilingi 1000. Mkristo atakayetoa jina la Mungu, Mungu anaitwa nani? Niko na zawadi 1000. Noi noi tanjira ingimenye noi gushoka kwa mwana. Nani anajua Mungu anaitwa nani? Zawadi 1000 hapa. Ngai etagwo ũũ. Mimi nasema leo nawaambia Waislamu ndio wanamjua Mungu. And this is a challenge. Zawadi chai wa hwaini, Mkristo atoe jina la Mungu. Natoa zawadi Ngai etagwo ũũ. We nĩ ũĩ? Awe ndũĩ to kugĩte nĩ Jesũ we Ngai ndũĩ ũrĩa etagwo. Thaa ici nĩrĩo ũranjia kũmenya Ngai. Nani anajua Mungu anaitwa nani? Ti kuga niĩ hoyaga Ngai. God is not a perfect name for the creator. God is a name like president. President, hiyo ni title name. Kwa sasa president wetu ni Uhuru. Miaka iliyopita alikuwa ni Kibaki. Miaka ingine alikuwa ni Moi, lakini wote wanaitwa president. Ni sawa sawa na jina God. Chochote kinachoabudiwa kinaitwa Mungu. Leo nikianza kuabudu hii mic itaitwa Mungu. So God is not a perfect name for the creator. Mungu anaitwa nani? Zawadi iko hapa. Na kuna wengine wanasema in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Kwa hivyo wako na Mungu mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu anaitwa nani? Atakayejibu Roho Mtakatifu anaitwa nani? Huyo nampatia 5,000. 5K. Si kuabudu tu ugani hoyaga Ngai ugage Ngai nĩ atatũ thĩinĩ wa ũmwe na tũmoĩ. Roho Mũtheru nũ? Ngũhe 5,000.
No oi. No kienda kugeria. Nani? Hapa tunatembea na maandiko. Oka ugerie. Wewe Mungu nimesema Mungu hata Wahindi wanaabudu ng'ombe na inaitwa Mungu. Hiyo ng'ombe inaitwa Mungu. Mungu sio jina la mwenye kuabudiwa kwa haki. Anaitwaje mwenye kuabudiwa? Kuna zawadi. Haya, naona hawataki zawadi. Reke nyambe njokie mbia ciakwa mũhuko. Ng'ombe thaa ici kwanza nĩ gũthũku mũno, kwanza nĩ hingo kwĩna macira maingĩ tũtiramenya magathira rĩ. Alafu nawe tũbeca reke tũikare hau tũtige tũkarĩa kĩ. Haya, mpatie mic. Umesikia huo ujumbe?
Eh.
Unaweza kuwa na swali hapo sasa.
Hapana.
Hauna swali? Nataka nikukaribishie mwalimu hapa akusalimie. Na kuna mtu ana swali? Ndũgakorwo na kĩũria wagũka kũria. Huyu dereva wa nduthi huyu, habari gani? Ũka ũngeithie. Kuja ũka tũgeithanie. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩtirũanagĩrwo. Na usinichukie kwa sababu hapa ni maneno ya Mungu tu. Habari gani?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf Wambugu, mzaliwa wa Nyeri, mkaazi wa Githurai 45. Na wewe?
Mimi ni Ken, nimezaliwa huku.
Umezaliwa huku. Kwanza mimi nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Alitoa kanisani akanipeleka msikitini. Na wewe?
Mimi Yesu nimeokoka, Mungu ni mwokozi wangu.
Umeokoka. Hebu msalimie yule kijana pia, huyo kijana amevaa Masai hapo.
Kijana Mpienga.
Anaitwa Polopolo Kushnihi.
Na upate baraka za wazee. Vipi mambo? Safi sana.
Mkaribishe kidogo hata naye avunje goti kidogo au.
Karibu pande hii.
Avunje goti kidogo hapo kiasi.
Haya.
Hebu mpatie kaka yetu.
Ana
Naona huyu ambaye ameokoka anajua Mungu. Ukisikia mtu ameokoka si mtu yuko mbali na Mungu, si ni kweli?
Na ni kweli?
Unaenda kanisa gani?
ACK.
Yesu alienda hiyo? Anacheka maana amegundua hiyo swali ni hiyo ni hatari, hiyo ni knockout. Kumuria ka Jesu ni athire ũngĩũria niĩ thiaga PCA, ũrie Jesu nĩ athiaga PCA, ĩyo nĩ knockout. Ndũkoragwo na kaũndũ kangĩ ũngiuga to wambaga gwĩciria rĩu Jesu athiaga ha, ithe tiguo ũreciria. Ndio nafikiria Yesu alikuwa akienda wapi? Ndugu, umesema unaitwa Ken.
Ken.
Ken, una swali la kuuliza Waislamu?
Bana.
Hauna swali? Mimi kabla nije nizungumze na wewe kidogo, nataka nikukaribishie Yesu mweusi, Yesu kutoka Sudan. Ni mjukuu wa moja katika wachamungu wakubwa, anaitwa Luqman. Yeye mwenyewe anaitwa Yesu mweusi.
Eh?
Ndio huyu, huyu ni Yesu mweusi, anaitwa Hamza Yesu huyu.
Toka wapi?
Ametoka Sudan, ndio huyu hapa.